Mama, kulikoni? Mbona katika mazingira ya kutatanisha?
Mwanangu, usiogope, ni mimi mama yako. Ben, naomba uwe makini sana katika hili ninaloenda kukwambia. Utakapopokea taarifa zangu za msiba, usikimbilie kunizika.
Mkuu, tunafanya nini? Au kuna kitu umefikiria?
Mimi nadhani bado hatujafeli, nafasi bado tunayo. Mpaka sasa tumefanikiwa kuupata mwili wake, na kilichobaki ni kuhakikisha kiwiliwili chake kinazikwa, na ni lazima iwe kabla ya siku ya 40 yake.
Naomba ukalisimamia hili na hakikisha nisizikwe mpaka 40 ya kifo changu itakapotimia. Ben, wewe ndio mwanangu pekee ninayekutegemea katika hili. Itakapotimia siku ya mimi kuzikwa katika wiki, naomba nizikwe siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili.
Lakini sasa tunazo siku 4 ndani ya wiki ambazo inatakiwa tuhakikishe tumefanikisha jambo hili, na siku yenyewe ni Jumatatu, Jumanne, Jumatano na Alhamisi.
Ila siku ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano na Alhamisi nisizikwe. Nadhani umenielewa mwanangu, mimi naondoka.
Mama, mbona sikuelewi? Mama. Mama.
Beni, mama yako kafariki, fanya mpango uje tumzike.
Wala.
Kaka, mama amekufa ghafla, nakuomba uwahi uje tumstiri.
Nadhani wote mmenisikia. Na hizi siku 4 ni siku zake rasmi za kuzika kiwiliwili chake katika zile siku 40. Na siku ambazo haturuhusiwi kuzika mwili wake ni siku 3 katika juma, ambazo ni Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Tumeelewana? Kwa hiyo tuweni makini. Hili jambo ni zuri na lenye faida kwetu sisi wote kama tutaweza kulifanikisha, na litakuwa ni hatari kwetu na kwa vizazi vyetu kama tutashindwa kulifanikisha. Wote tutakwisha. Sasa nafikiri kila mmoja wetu anaweza kaendelea na majukumu yake. Kikao nikiahirisha kwa muda mpaka pale litakapotokea swala lingine. Tunaweza kuondoka.
Nisikize mdogo wangu. Hakikisha hamfanyi shughuli zozote zile za mazishi mpaka nitakapofika. Pia msitoe taarifa kwa wanakijiji kuhusu msiba.
Sawa kaka, nimekuelewa.
Sawa.
Kidole na jicho, ncha kali kwenye macho, maneno yangu usiyadharau. Maneno yanaumba. Nimekubali ukubwa jalala, japo maneno ya
Walida, haya niliyoyasikia yana ukweli?
Ni kweli ba mdogo, mama ametutoka usiku wa kuamkia leo.
Na mpaka sasa kuna utaratibu gani ambao mumeuchukua?
Tumeongea na kaka Beni, amekataa tusitangaze msiba, pia tusimstiri kabla hajafika.
Unajua huyu kakako naona bangi zinamsumbua. Hivi anafikiria huyu aliyefariki ni mbuzi au ni kondoo? Anaweza katoa amri yeye anavyojisikia yeye mwenyewe. Huyu aliyefariki ni shemeji yangu.
Kaka, nakuomba mara moja.
Sasa sikia, mpigie simu mwambie babako mdogo amesema utaratibu ufuatwe haraka. Umenisikia?
Kaka, sasa tunafanya nini ili swala letu tuweze kukamilisha?
Na wasiwasi sana, najuta kuifahamu hii siri. Kiufupi, nahofia maisha yangu.
Kijana, una hatari kubwa sana, na usipoangalia kuna hatari ya kupoteza uhai wako.
He? Mganga, unafurahia matatizo unayoyapitia?
Ah, dada, mimi nadhani ondoa hofu kuhusu hili swala. Lipo chini ya uwezo wangu. Umenielewa? Na ninachotaka kukifanya muda huu na kwenda kumchukua mwenyekiti pamoja na baadhi ya vijana wafike hapa, twende tukazike. Alafu huyu anayejifanya yeye ana kichwa kikubwa kuliko sisi atakuta tushastiri.
Sawa, fanya haraka lakini uwe makini sana.
Mimi nadhani usihofu. Nina akili na natumia maarifa. Niko makini kuliko unavyodhani.
Matatizo unayoyapitia?
Kijana Mangi, mimi sifurahii matatizo yako unayoyapitia, ila ninafurahia kumuona hasimu wangu ni jinsi gani anavyohangaika juu ya jambo hili, namna gani anavyopata mateso, na katika hili nina imani hawezi kufanikiwa kwa lolote. Ataendelea kutapatapa kama mfamaji mpaka dakika ya mwisho.
Okay. Sasa unanisaidiaje?
Kijana, katika hili mimi sina msaada wowote, ila nipende tu kukushauri, jitahidi sana kupunguza kamdomo, maana ukiendelea katakuponza na utapoteza maisha yako. Bila shaka umenielewa.
Nimekuelewa mtaalamu.
Lakini ba mdogo, kwani unataka kuyafanya mambo yawe makubwa? Kwani tusimsubirie kaka afike kwanza ndio tukamstiri mama? Pia hata hivyo kaka tayari yupo njiani anakuja.
Unajua wewe, mimi siwezi nikabishana na wewe na sina muda kabisa wa kuongea na wewe. Mwenyekiti, hebu naomba ruhusu vijana wachukue mwili tukastiri.
Vijana, hatuna muda wa kupoteza, fanyeni kazi iliyowaleta.
Hebu wapishe waingie wachukue mwili. Oh, una kiburi. Nasema wapishe.
Kuna nini hapa? Mbona malumbano mlangoni? Wada, nilikueleza vipi kuhusu hili tatizo lililotokea? Usimueleze mtu yoyote. Kulikoni kuna watu hapa?
Kaka, mimi sijasema chochote kwa mtu, ni kazi ya baba mdogo hiyo.
Baba mdogo, kulikoni unataka kuzika kabla sijafika? Na taratibu za mazishi nani kakupatia?
Benardo, nadhani mila na desturi na sheria za nchi unazifahamu. Vitu viwili tu ambavyo havipaswi kucheleweshwa ni pale mtu anavyofariki ama mtu anavyotaka kuolewa ama kuoa. Ni lazima hilo swala lifanyike haraka. Sasa wewe unavyotoa amri kwamba asizikwe, tayari mwili unaharibika humu ndani. Una maana gani?
Sidhani kama kuna msiba hapa.
Halafu sikia, huyu ninayeamrisha kastiriwe ni shemeji yangu.
Na unafahamu kwamba huyu ni mamangu?
Oh, sawa. Ngoja tuone panapovuja tutaweka bati. Mwenyekiti, mimi nadhani huyu ndiye chanzo mpaka nikakuijia. Sasa chukua hatua za kisheria.
Kijana, nadhani unatambua taratibu na sheria za nchi yetu. Hata marehemu ana haki zake za msingi. Hivyo niko hapa kutimiza wajibu wa serikali.
Mwenyekiti, kuna uthibitisho gani kama mamangu amefariki?
Kijana, usinifanye mimi ni mjinga. Nipo hapa kwa sababu.
Baba mdogo, mimi nahisi na kikao kirefu sana na wewe, na hili jambo la mazishi unataka kufanya sasa hivi lisifanyike. Mwenyekiti, nafahamu una mamlaka makubwa sana katika hiki kijiji, upo kwa niaba ya serikali. Ni kweli kuna msiba hapa, lakini kuna changamoto kidogo ya kifamilia tunataka tuitatue kwanza, na kuomba uondoke na vijana wako. Tutakapoimaliza hiyo changamoto, nasi tutakupa taarifa.
Ni sawa kijana, lakini lifanyeni hili jambo liende haraka.
Kendrick, na kuonea huruma sana, maana umeingia kwenye 18 ambazo haziwezi kuzihesabu, lakini hayo ndio maamuzi uliyoyachagua.
Naridhishwa na uwezo wa kila mmoja wenu hapa. Hii inaonyesha dhahiri kuwa wote mmeelewa na mmeshaiva. Hivyo basi, ningependa kufahamu kwa kila mmoja ni nini malengo yake juu ya huu uwezo na nguvu aliyoupata. Mnaenda kuwa kina nani na mnaenda kufanya nini?
Mkuu, awali ya yote nafurahi na nashukuru sana kwa mafunzo haya na kutupatia nguvu hizi ambazo nitakwenda kuzitumia vizuri. Hivyo basi, ninakuahidi na nakuhakikishia kwamba nitakapotoka hapa nitakwenda kuwa mganga mkubwa ili niweze kuponya watu na kutegua watu wenye matatizo ya aina mbalimbali.
Mimi kupitia huu uwezo wa nguvu nilizozipata, ningependa nikawe ni mtu hatari sana, mwenye nguvu za ajabu. Wachawi wote wawe chini yangu, asiwepo mchawi hata mmoja ambaye ataweza kunisumbua. Niwe tishio ulimwengu mzima.
Chunga kidole na jicho, ncha kali kwenye macho. Maneno yangu usiyadharau, maneno yanaumba. Nimekubali ukubwa jalala, japo maneno yake dawa. Maneno yangu usiyadharau, maneno yanaumba. HAZIKWI, HAZIKWI chuki,